Kisomo kilipoanza nilisikia kama ambaye nimebandikwa mzigo kwenye mgongo wangu. Kaanza kulelemewa hivi, alafu nikasikia kama usingizi. Usingizi ulipoanza kunishika nikakutuka kwa ghafla wap. Nikainama hivi nikasikia mwili wangu wanisisimka. Alafu nikasikia wadudu wameniingia huku chini waniuma haswa. Na mkono ambao nilifungwa dawa nikasikia mzito amenilemea, natamani nimwambie basi tena hichi kisomo kistopishwe ili kusudi nisikie nafuu. Kiuno changu hakitaki kukaa kabisa. Nikaanza nasikia vibaya, nasikia vibaya, natamani nimwambie ile astopishe ile kisomo ili kusudi nisikie nafuu. Nikaanza kutetemeka mwili mpaka kisomo kilipoisha. Basi sikusikia.
Kisomo kilipokuanza sikuhisi kitu. Kisomo kilipokuendelea nilihisi kama usingizi na kusukumwa. Nalemezwa chini, lakini sitaki kulemea, najikazanisha. Na nikiangalia chini kwenye Yasini usingizi yanishika. Ikaendelea hivyo hivyo, mara nikaanza kuhisi kama mfano wadudu wanitambaa. Kidogo nikawa sikujielewa tena vile ilivyokuwa. Roho yangu kuwa nituma simama sasa toka, kwa kulingana nilikuwa naanza kusikia dhiki. Tulipokuwa tumelalia nazi, nilikuwa nikihisi kama kitu yanitoka kwenye tumbo yavutwa vile. Na maumivu sana kwa kiuno. Basi.
Kisomo kilipoanza, nilianza kusikia kama baridi kwanza yaniingia. Kisha nikasikia moyo wangu wenda mbio sana. Nikasikia na mgongo waniuma. Nilivyokuwa naangalia ile Yasini, nilikuwa nasikia kama usingizi. Kila nikitaka kulala kuna kitu chanishtua. Mara kidogo nikaanza kusikia kama kisunzi. Najikaza siwezi, naona kama mtu yuanizungusha hivi, anishika mwili wangu anizungusha. Nikaanguka, sikujifahamu tena.
Kisomo kilipoanza mimi nilianza kusukwa sana, kila ninapofanya inasukwa na roho kukauka na kulemewa kwenye mgongo. Mgongo walemewa wavutwa sana na huu mkono mmoja wa faganzi. Hakuna tena, ni hayo tu.
Kisomo kilipoanza kwanza sikusikia kitu mpaka katikati, nikaanza kwenda miayo sana, nikateuka sana, kisha mwili wangu ukaanza kunitetemeka, kichwa pia chanitetemeka, nasikia kama damu yatetemeka. Kisha nilipokuwa nakaa nasikia kichwa changu chasukumwa chini, chasukumwa lakini nakizuia, chasukumwa lakini nakizuia. Hivyo.
Vile kisomo kimeanza, nasikia mguu wangu wa kulia chavutwa. Vile yavutwa nikatingishika mpaka mshipa wa mgongo, nasikia yanivuta. Kajiuliza kitu gani, nasikia kitu bado chavutwa. Kitamaka na mkono hiyo ambao nafungwa hapo kitambara rangi ya green, nasikia ndio yavuta na mzito mpaka ikafaganzi, kashindwa hata kuinua mkono, kabakia hivyo hivyo. Na kisomo bado chaendelea, nasikia vitu vatembea kwenye tumbo langu. Nasikia kwenye ile chini, nasikia vitu vavutwa mpaka vasikia moto. Mimi mwenyewe najiuliza kitu gani hichi, ndo kitamaka nasikia vitu vafanya pwa. Nasikia vitu vafanya pwa mara tatu vatoka. Baada kidogo ikanishika jua kifua changu, nikaanza kukohoa. Baada hiyo kukohoa, natamani kumwona mtu mbele yangu, animwite, anipe ndoo nitapike. Vaja kwenye mdomo wangu, vasimama hapa hapa kwenye koo. Natamani kumwangalia mtu siwezi, naona macho yafungika, naona macho yafungika. Kila nikifanya hivi macho yafungika. Na ile Yasin kila nikiangalia kuna mtu kama yoniambia funga macho usiangalie. Kifungua hivi naona Yasin yanipa burudao yani ya moyo. Kila nikiangalia hivi yanipa burudao ya moyo. Baada kidogo na yanijaa moyayo ile na yani nafanya mdomo hivi saa zote. Nasema mbona nafanyika hivi? Baada kidogo mgongo yajipinda. Kila nikifanya hivi mgongo haitaki, mgongo haitaki. Nikaanza kusoma moyoni kwangu ikatulia, lakini bado mgongoni ikaanza kuvuta. Baada kidogo nikasikia matozi yanitoka. Baada hapo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi kisomo kilipoanza nilihisi kama mwili watukuta. Kisomo kilipoanza nilihisi kama mwili watukuta. Miguu ilikufa ganzi na mikono ikafa ganzi. Nilihisi kama kuna kitu chanivuta kwa huku nyuma kwenye uti wa mgongo.
Kichwa kilikuwa kizito na macho yalikuwa yafumba haswa, kama mfano usingizi wanataka kunichukua. Nilihisi kama kitu chaniambia lia lia. Basi.
Kisomo kilipoanza kwanza nilisikia kudungwa kwa mgongo, kisha nikaanza vitu kutambaa nyuma, kisha na kudungwa huko chini, kisha nasikia mguu kwa paja naanza kutetemeka sana, kisha na mkono wa kushoto, kisha kichwa kikaanza kuwa kizito. Baada ya hapo kaanza kushikwa na usingizi, nasikia kama mtu yanigutusha hivi, nataka kuanguka na kusinzia hivyo tu.
Kisomo kilivyokuwa chaendelea, nilisikia kuvutwa kichwa changu mpaka chini, na nikasikia kichwa changu chauma kikawa kizito na roho yangu kupiga sana, na huu mguu wangu wa kushoto ulikuwa wauma sana, na kisha nilikuwa naanza kusikia pia kama usingizi. Ni hivyo.
Wakati kisomo chaendelea, nilianza kuumwa na mgongo, nasikia kama nadungwa nadungwa nadungwa, kisha nikaswet sana sana mpaka majasho yamiminika kwenye nguo. Baada hapo nikasikia mikono yangu imekuwa stiff, kama ambao imefura, vidole vimefura vikafa ganzi. Mpaka baada ya kisomo ile kulala tena, kulalia nazi, ndio nikaanza kusikia kidogo vianza kurudi back to normal. Kisha baada ya hapo vikarudi tena mkono wa kushoto ukawa stiff, vidole stiff vikafa ganzi. Kisha baada ya kutolewa nazi ndio nikasikia vizuri. Hivyo ndio nilivyosikia.
Nilikuwa nikitokwa na majasho mengi mpaka nasikia kuchoka, matako yangu hataki tena kuketi. Mpaka kisha nasikia maguu kama yanifagazi, nayafanya hivi nayagusagusa, mara nasikia tumbo langu kitu kile nilivyokuwa kisikia mwanzo kipenduka penduka kama kitu mtoto huku ndani, mara kwa huku mara kwa huku. Natamani kukwambia mimi haswa hunyamazi, lakini roho yangu nasema hebu nijikaze. Natamani nilale, natamani nitie mkono wangu nyuma, lakini naogopa. Hayo.
Yaani mikono yaanza kutetemeka, vidole vangu vatetemeka tetemeka hivi. Baadaye naanza kusikia kama minyaya, minyaya polepole, minyaya hivyo, yani haitulii, yaendelea. Baadaye kidogo nikaanza kutetemeshwa mwili na roho yangu, naanza kama kuwa na kibabaiko cha roho. Yaani nasikia dhiki dhiki, nababaika tu, sijui nifanye nini. Ndio kwa nikisikia hivyo. Baadaye ndo nikaanza kusikia kuanza miguu yangu, yani yafanya kama kuvutwa na kuniuma, kutetemeka tetemeka miguu yenyewe kama yalokufa ganzi. Nasikia sehemu ya kiuno yavutwa, kuvutwa, yavutwa, afu nasikia na kitu kama cha, yani chatembea, sijui ni kama wadudu. Yani chanila, yani yanila vyatembea tembea kama mfano mshipa. Hiyo ndio kitu ambayo naona. Na mashikio yangu nasikia kama yavuviwa. Mara nasikia pa yafunguka. Hiyo tu ndio ambayo kitu nimeona. Asante.
Endelea, nilikuwa nasikia kubabaika, nasikia kama kuzimia, kitu cha vutano kwa huku nyuma, alafu kama mtu ananiambia zimia zimia, mimi nikawa nashindana naye katika mashikio yangu, na mdomo ulikuwa ushikana hivi.
Nilikuwa nasikia kichwa changu kizito sana, halafu na kama wadudu wanitambaa tambaa hivi, mikono naisikia mizito, roho yanaenda mbio kweli, kama nawashwa mwili mzima, nawashwa, sijui nijikuna wapi. Basi hivyo tu.
Mkono wa hongera kwa nyote, mmefaulu. Yani mumeweza kuwa na subra kiasi kwamba ile dawa ikafanya kazi. Yani kila mtu akajisikia alivyojisikia. Kile kitambara ulichofungwa hapa, hukufungwa kitambara, umefungwa dawa ambayo ndani yake imefungwa ndani ya hirizi, imeandikwa maneno na imetiwa dawa, imefungwa kama hirizi, ikatoa ile ndani na shilingi moja ya kuvutia, ukafungwa mkono wako. Ile ni dawa ya kuvuta. Hii nazi ni jumba la kuvutia hivyo vitu ni viingie pale ndani baada ya kuingia kwenye mwili wako au kurejea mahali pengine vikaanguka. Na kile kisomo mlichokiona chaendelea ni kisomo kizito sana. Kile ni kisomo ambacho lau utamsomea mtu basi utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja, sawa? Yaani Kisomo kile cha chomozi cha kuvuta chochote kibaya kilichoko ndani ya mwili wa binadamu au ndani ya roho yake. Kisomo kile chavuta jini, chavuta sihiri, chavuta chochote kiwacho ambacho ni kiovu, ni kichafu, sawa, chavutwa. Kisomo hicho hicho chatengeneza mambo yako. Mmesikia kumetajwa maneno kama malilio ya kuwa mimi sitaki kuishi katika shida, mimi sitaki kuishi katika ukosefu wa riziki, mimi sitaki kuishi katika ukosefu wa afya yangu. Yani kwa hivyo Kaimu ametumia kisomo kile kupiga jiwe moja ndege wawili, huku atibiwa huku ombewa Mungu mambo hayo yawe sawa. Kwa hivyo kilikuwa kizito, ndio maana mliona kiliposomwa mwanzo mlichukulia kisomo chepesi sana, pengine kama kawaida kile kisomo cha dakika moja mbili, lakini naona kila kilipokuwa chaendelea watu walipata tamaa kwa pengine sasa hivi, sasa hapa ndio mwisho, wakisikia adhana adhiniwa, haikupita ndio waona tena kuanzwa upya. Na hakika leo wamepata adhabu kubwa wale waovu wanaoishi ndani ya binadamu, wale majini wachafu pamoja na uchafu wao, leo umeteseka ndani ya mwili yenu. Ndio zile dalili mlizozitoa kuwa mimi nasikia kisunzi, mimi nasikia nitoroke nitoke mbio, mimi nasikia kufa, mimi nasikia vitu vatembea, mimi nasikia vyatoka mwilini, mimi nasikia macho hayafunguki, mimi nasikia kufa. Kila aina vishindo ambavyo vilikuwa vimefanyika ndani ya mwili wako na roho yako, vyote vilikuwa ni katika adhabu ya uchafu uliokuwa ndani ya mwili wako na roho yako. Kama katika siku ambazo wewe unjitahidi kutibiwa, leo ndio siku ambao unjitahidi, kwa sababu tiba ziko sampuli nyingi Kaimu ataendesha. Moja katika sampuli ni ya kisomo, kisomo cha kuvuta wakati umewekewa hivyo vitu ambavyo wewe mwenyewe umeviona. Si vitu mchezo, si vitu mchezo kabisa. Pia mbele yako ulikuwa unaona unawekewa kisahafu kidogo kina Yasin, Suratul Yasin kwa ukamilifu. Ile ilikuwa Kaimu iwavuta mwili wako vitu vilivyokuwa ndani ya mwili, lakini kwa ile Yasin aliyoiweka Qur'ani iliyo mbele yako, macho yatizame, kusivutike moyo wako. Kwa sababu katika visomo kama hivi huenda saa nyingine ukavuta jini, kumbe yule jini ashikana na roho ya binadamu, ashaika markazi katika roho ya mtu. Sasa wamvuta jini, lakini uivuta roho ya mtu. Baada ya kumchomoa siku mbili tatu, mtu ankufa. Sasa kwa sababu gani? Kosa linalotendeka ni kuwa wewe hukumvuta jini katika mwili peke yake, umevuta na roho ambapo yameshika, umeikamua roho ya mtu. Kwa hivyo nitoka roho pamoja na jini. Hii ni hatari, na baadhi ya matabibu ambao hawajui tiba, sheria za tiba, au hawajui namna ya kutoa majini, wengine wao wajinakili kwa wao watoka Qur'ani na mambo mengine ya visomo, lakini sio kweli, kwa sababu kama hayo ndio tiba ya kumtoa jini katika mwili Qur'ani tu, basi ingetosha yeye mwenyewe ajitoe, kwa sababu yeye mwenyewe anayoyafanya ni ujini utosha na ushetani tosha. Yeye mwenyewe alala nao majini ndani ya nyumba yake, pengine mtoto wake mwenyewe akike ni jini. Yeye atoa watu msikitini, asema yeye ni shekhe wa kutoa watu majini kwa Qur'ani. Yeye nyumbani kwake watu wote mtaani wanathibitisha kwa jini mkubwa yuko ndani ya nyumba yake, mbona hamtoi? Mwanae mwenyewe hakika anayoyafanya ni ujini mkubwa na ushetani mkubwa. Na yeye mwenyewe saa nyingine kwa hofu zake hata ndani ya nyumba yake halali anayoyaona. Kwa hivyo ni kuwa tiba yataka ujuzi na yataka kinga. Unusuru anayetoa jini, umnusuru anayetolewa jini. Ukiwa watumia dawa ni mwili, uhakikishe kitakachotoka ni kwenye mwili, usitoe roho wala usivute roho. Ndio wengi wao wakimaliza matibabu baada ya siku mbili tatu utasikia mtu akufa, sababu alivutwa jini kwenye mwili pamoja na roho yake. Na jini si kiumbe mchezo hivyo watu wanavyomtukulia, si mchezo tena, ni hatari kubwa. Ukitaka kujua athari zao, tizama majumba yalivyoharibika, ndoa zilivyoharibika na maisha yalivyokorogeka. Watu wakorogana usiku na mchana, majumba hayakeliki na maisha yamekuwa mazito. Kila mtu akizidi kusema mimi nitamwomba Mungu, ndio saa nyingine hata atatamani kukufuru, aseme huyo Mungu ana faida gani? Mimi nishamlilia siku za kumlilia, kuswali ishaswali miaka 20 30, mbona sijaona? Naona nazidishwa tu maovu na mabaya na dhiki na shida. Wale wenzangu wasioswali hata siwaoni kupata dhiki. Yule ambaye haswali simuoni kupata msiba. Mimi naswali lakini la haula, mimi nasoma Qur'ani na nikiamka asubuhi na mkia mabaya na mishindo mikubwa mikubwa. Kwa hivyo utakuta saa nyingine usichezee amri ambayo jambo ambalo huna uwezo nalo na ulijui. Yameathiri haya mambo majumba ya watu, roho za watu, sasa yamefikia kuathiri maisha ya watu. Yameblock kabisa maisha ya watu.
Wateseka mpaka kiasi kwamba mtu yuingia ubayani kwa nafsi yake mwenyewe, kwa khiari yake, bila kulazimishwa. Hivi tunasema kuwa kisomo alichokifanya leo Kaimu na tiba yake ni kisomo kilikuwa kizito sana. Kilikuwa kisomo kinachoitwa chomozi namba 2. Jana mlifanyiwa chomozi namba 1. Leo mmefanyiwa chomozi namba 2. Jana ilikuwa ni chomozi ya dawa ya sufuria. Leo ni chomozi ya nazi, sawa? Chomozi ya pili. Sasa iliyoandamana na kisomo kizito. Kama nilivyosema, watu walidhani pengine hapa tulipofika adhana yaadhiniwa, alhamdulillah tutaambua kapumzikeni, au yankwisha tushamaliza dawa. Lakini walikata tamaa waliposikia sasa kuanzwa tena ukurasa mpya. Maneno yalikuwa marefu na mazito ya kumlilia Mungu uwezo wake, kule kwa vutwa, kule kuomba Mungu uwezo. Mwenyezi Mungu unusuru mwili huu, Mwenyezi Mungu inusuru roho hii. Mwenyezi Mungu, vita vyetu sisi ni baina ya sisi na hawa ambao wajifanyao wana uwezo na wasiokuwa na uwezo usiokuwa wao. Kwa hivyo ndio yale mambo mlioyahisi yote mumejionea wenyewe kama mlivyojieleza. Kaimu tiba zake ni za kisawasawa, kinyume na baadhi ya watu, kinyume na baadhi ya waganga na walimu. Kama hujafanyiwa tiba katika umri wako, safari mfika katika tiba. Na safari ni mwili usalimu amri, na kilichoko ndani ya mwili kitii mwito. Kikikataa, hizi ni force sasa zatumika, kikae tayari manake anayekataa kutoka kwa khiari yake basi huburutwa, akaangushwa, akavutwa kwa nguvu, na ajali kubwa itampata, kwa sababu ikiwa mtu anashuka kwa ngazi kwa miguu yake mpaka chini, anusurika na kuumia, si ndio? Gorofa ya nyumba ya gorofa 6, ukishuka kwa miguu yako mpaka chini wewe mwenyewe wanusurika na kuumia, lakini ukisukumwa sasa uporomoke ngazi baada ya ngazi, ukifika chini kama si maiti, lakini mahututi huwezi kosekana, sawa? Utakuwa mtu mwingine mahututi ajabu. Kwa hivyo hichi kisomo Kaimu ameendesha na ichomozi, alikuwa iwavuta vitu vibaya katika miili yenu, roho zenu, wale waume zenu majumbani, ndugu zenu na watu wapinzani wasioyajua kama haya, waona labda nyinyi mwaja mkipoteza nafasi zenu huku na kufikia raha, pengine kuna mambo fulani ambayo ni ya kistarehe mwafanya. Kama yeye kweli yuwaweza tiba, naye ajaingie katika jahazi hili, asikie ulioyasikia wewe leo, augue naye kama utakavyougua wewe, kwa sababu baada ya tiba wengi wenu mtakuwa na maumivu makali, kwa sababu kumetimbuliwa, kumekatwa mzizi au nyama imetunwa, lazima mahali pabakie na kidonda na mumunyiko wa damu. Damu lazima itone na baadaye kidonda kile kikaushwe, sawa? Kwa hivyo mimi nasema nawashukuru kwa niaba ya Kaimu nyote ambao mumejitahidi, hamukukimbia. Sikumwona mtu kutoka mbio akavua nguo wala akatafuta ufunguo wa nyumba uko wapi aporomoke, bali mlijitahidi. Wao wapigana na nyinyi kuwachokesha na kuwaumiza, nyinyi mwapigana na wao kustahimili na kusikiza kisomo. Kwa hivyo ule msahafu uliowekwa mbele ya macho yako yalikuwa yatumika maneno ya Mungu yaingie kwenye macho yako, yatembee kwenye mishipa yote, kuwa wewe uko na Yasin, uko na Mungu. Kwa hivyo ambua moyo, tulia. Vita ni baina ya mwili na Kaimu. Na mashallah impatikana hesabu nzuri ya tiba, tumefaulu kiwango kikubwa katika subra zenu, mpaka baadhi ya marohani hawakuweza kustahimili, imbidi rohani apande aseme nitamlipa nini Kaimu wema alionifanya leo, au nitapata wapi mimi kutibiwa kwengine zaidi ya kwa Kaimu jinsi alivyonitibu leo, au mimi naona raha kiasi gani leo katika makaa ya moto niliyoyabeba leo yampunguzwa, yantolewa baadhi yake. Miba iliyokuwa ikinidunga kama ni mitatu, leo miba mmoja ishatolewa. Kwa hivyo ndio yale mliokuwa mkiyasikia marohani wenyewe wamejinakirisha kwa kutoa shukurani za dhati kwa Kaimu na kujinini, bali si rohani mmoja, huyo mmoja alijitolea kwa hadhir tu na ule mwingine, lakini wale wengine wanafsi zenu wengineo wenu walitolea kumpa Kaimu mkono juu kwa juu bila kujitokeza. Baadhi ya maruhani waliokuwa hapa leo wamempa mkono Kaimu. Wakati Kaimu alikuwa akizunguka akikupa mkono wake, baadhi yenu ule mkono ulikuwa si wenu nyinyi, ilikuwa ni rohani, mkono wako mzito. Rohani wako atoa shukrani ya dhati kwa Kaimu na kwa kazi nzuri aliyoifanya leo kwa kiti chake, yani kwako wewe, amekunusuru na uzito ambao ulikuwa ukulemea kwa miaka na miaka ndani ya mwili wako na roho yako.
Uzito ambao baadaye husababisha hayo mambo ambayo ni mabaya, kusikia nyoka yatembea ndani ya tumbo, kusikia umbeba mtoto na huna mimba ndani ya tumbo, na mambo mengine mazito ya vioja usingizini kama ulivyojieleza, kuota mambo machafu, kuota waingiliwa, saa ingine uote na waingiliwa na mtu ambaye hata si haki yake, kuota mwanayo, kuota waingiliwa na nduguyo wa kiume, kuota maiti, kuota waingiliwa na mnyama au waingiliwa kinyume cha maumbile. Yote hayo yalikuwa ni madhara yamekaa nafsi zenu, yametulia ndani ya kiwiliwili chenu, na yatafuta nafasi siku moja yatafaulu kuiangusha roho yako na kuweza kuuozesha mwili wako uwe taabani na uweze karibu na wewe kaburi kwa shubiri moja, uweze kukurubia kaburi kwa shubiri moja. Yani sanda uiandae tayari katika kabati kabla ya wakati kufika. Lakini leo mumefaulu, mumefaulu. Jana mlifaulu na leo mmefaulu. Uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na uwezo wa viumbe viliopewa uwezo na Mungu ambavyo havionekani vimefanya kazi leo kwa amri hiyo ya kaimu na maelezo ya Mungu, na huku mkibabaishwa kwa maneno mlioyaona mbele yenu ya Yasin. Ilikuwa moyo wako wapelekwa kwenye Yasin, usiangalie ndani, usisikie yanayofanywa ndani ya mwili wako. Lao moyo ungehisi kidogo yanayofanyika, basi tungepata wawili watatu hapo pengine wamfariki, au wawili watatu pengine wamezimia kwa muda fulani, na ingeleta shida kwa sababu si mchezo. Sasa hivi twapambana na vitu ambavyo hamuvioni, vina uwezo na vimo ndani ya miili yenu, mwavihisi na kuvisikia. Hivi ndio maana baadhi ya waliotoa maoni yao wamefanikisha kujithibitisha wenyewe nini kilichokuwa cha wasumbua ndani ya miili yao na roho zao. Haya si mambo ya urongo, wala si mambo ya mtu kujifanya, wala si mambo ya dhihaka. Pale anapokusibu ukawa ende mnasibiwa, wewe ndio ulipatikana, utamuonea imani mwenzako kama ambavyo ulikuwa ukimteka ukiona labda pengine afanya ni machezo au ni dhihaka. Sasa utahisi alikuwa akipata nini. Hata hivyo, tutawashukuru wote waliochangia katika kuwa na subra kisomo cha leo na tiba yake kufaulu. Kaimu ametoa mkono wa hongera kwa kwenu nyinyi nyote na maruhani wenu na nafsi zenu pia kwa kuwa na subra. Maanake nafsi ndio zina wasiwasi sana. Nafsi ingekutuma sasa hivi, toka mbio ujitupe ngazini, toka mbio kimbie chooni, una mkojo. Hapa kisomo kikiendelea, baadhi ya mambo mengine huwa yajizusha kuzuia ile dawa isifanye kazi. Mambo kama mkojo, choo na mambo mengine ya kusikia pumzi zimebana, mambo ya kusikia vibaya, wasikia kama mwili wasikia kupasuka na kuumia, na mambo mengine ya mabaya zaidi ambayo nyinyi wenyewe mlikuwa mkijihisi. Sisi twamshukuru Kaimu kwa kazi yake nzuri, na twashukuru pia uwezo wa Mungu kwa kutuwezesha kufaulu hilo. Nachosema ni kuwa hujawa umepoa, sawa? Hujawa wewe kwa sasa yatosha kwa leo, uko sawa. Kama tulivyosema, tiba yako ni tiba nzito na nyinyi mnaiona tangu jana. Nafikiri wewe mwenyewe unkubali kama siku zote hujatibiwa. Kumbe ilikuwa ni first aid. Kumbe ni mazoea walikuwa wazoezeshwa panga au pazoea pa mahali. Kumbe ilikuwa ni utaratibu fulani tu wa kuondoa mambo madogo madogo yapunguzwe kiasi kwamba ikifikia mambo kama hayo uweze kustahimili kama ulivyostahimili hivi leo. Kumbe tiba ni namna hii. Tiba ni nzito, tiba yaumiza, tiba ni jihadi. Ni mtu mpaka awe tayari ajitolee. Na kwa hakika leo kumefanyika jihadi ya nguvu, jihadi ya kupigana na kile ambacho kitakujaua mpaka kizazi chako. Usione ukifa na magonjwa haya huwa yankwisha. La, damu uliyota nyuma ni kama barabara ya kuunganisha mwingine. Ukiondoka wewe na maradhi haya, yatamsibu tu mwanayo ule mzaa kwa damu yako, na baada ya miaka fulani utasikia mwanayo naye pia ugua magonjwa hayo hayo ulikokuwa. Watu watakuwa wakisema mitaani kama mamake alivyokuwa anaugua vile vile mamake alivyokuwa. Na ndio maana kisha baadaye watu watatambua kuwa kumbe lililomuondoa mama ndilo litakalomuondoa mtoto. Sawa? Kwa hivyo ukijitibu wewe sasa, ukinusurika wewe umenusuru kizazi chote chako na umenusuru mpaka wajukuu wa wajukuu zako. Fanya jihad, tiba hii itaendelea miezi mitatu mfululizo, isipokuwa siku za Ijumaa ndo mtastopishwa kupumzika kama kawaida. Lakini usijali wewe, usiwe na hofu, jinusuru wewe, unusuru na kilichoko pamoja na wewe, kinachotokana na wewe.
Usipofanya hivyo, madhara yake ni makubwa. Utafikia wakati tutakuwa hatuko na wewe kuzungumza kama wewe. Twasema tulikuwa na fulani, tukiangalia gazeti fulani, lakini sasa hatunaye tena, tushamzika, hata pilau tushakula ishashuka tumboni, chooni shatua, tushaibwaga kwenye choo, sawa. Mwisho wa pilau huwa ni chooni, sawa. Kwa hivyo tahadhari, tahadhari sana, athari unaoiweka ikiwa utaweza kujitibu kikweli kweli maradhi haya na uchafu huu, wewe wanasibisha kizazi chako kije kiugue kama unavyougua wewe. Na hatari zaidi sasa, waweza kutembea kwa miguu yako, waweza kutizama kwa macho yako, waweza kuinuka kufanya shughuli zako. Kuna kipindi fulani huja ukashikika mpaka ukakimbiwa na mpaka mume wako, sawa. Watu wako wakachoka kukuuguza, na wale matabibu ambao pia ambao ndio wenye kujitahidi na nini pia wakakuacha peke yako, sawa. Maanake wakaamua sasa huyu angoje amri ya Mungu tu iteremke, hakuna ndiye ya kumuokoa. Kweli kidogo wanavyosema Waswahili wenyewe, usipoziba ufa utajenga ukuta, sawa. Kuna siku mkata kuziba ufa ukuta utaujenga, ambapo itakuwa ni kazi kubwa sana, itakuwa umejitakia makubwa, sawa. Si mchezo kujenga ukuta. Ziba ufa, utakuwa umejinusuru wewe, nafsi yako, kiwilili chako na aliye pamoja na yeye ambaye ni wako. Kizazi kitakuja pata tabu. Haya mambo Mtume na Mungu mwenyewe yapiga vita, kwa sababu ni mambo ambayo yapunguza idadi za watu. Katika sehemu ya mambo ambayo yapunguza watu ulimwenguni au yapunguza idadi ya watu ulimwenguni, mojawapo ni magonjwa haya ya kisasa, magonjwa ya reh na jini, magonjwa ya kishetani, magonjwa machafu ya kisihiri na mambo mabaya ambayo watu wafanyiana. Mengine watu wamfanyiwa, mengine wajifanyia wenyewe kwa mikono yao, mengine ni amri tu ya Mungu ilikuwa ishawajalia kwa sababu wamekusudiwa wengine, yeye akakanyaga. Ankusudiwa wengine, yeye ndo akala. Kwa hivyo yakawa yanamfika mtu ya kumfika. Hii ni athari yake ambayo inamsibu yeye, atafute ndia kujinusuru na kujiokoa. Huwezi kuokolewa na Mungu kwa amri ya kwa Mungu yuko, hakuna amri hiyo. Amri iliyoko ni Mungu asema jiokoe na mimi nikuokoe, sawa? Kama mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'an alivyosema, kwa kutaka kunasibisha watu wajue yeye mfumo wake ni upi, akasema kuwa Mwenyezi Mungu hampi mtu jambo, hamfanyii mtu jambo mpaka yeye mwenyewe ajitakie ile jambo au ajifanyie, sawa? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hakupi mpaka utake mwenyewe lililotakalo. Ukiwa wewe unataka kufungua kazi, Mungu hawezi kukuita usingizini akakwambia ndoo twende mahali fulani kibanda, twende anza kazi hapa. Hakuna siku moja Mungu amemjia mtu usingizini akamwinua, tukasikia fulani anatembea na Mungu pamoja, ampelekwa kwenye kibanda, au ampata bahati Mungu amempa supermarket, sawa? Mungu akutukua jenga supermarket Mtwapa, sasa akaona akupe wewe, ankuja kufuata usingizini ndio kaitukue supermarket yako. Yuko aliandamana na Mungu mguu kwa mguu. Mungu asema tafuta banda, ugonge gonge, utie madirisha na milango, uchome chome, utie rangi, ufungue mwenye kiduka chako kama supermarket chako. Kisha katika kule kutaraza Mungu atatia riski pale. Pale atakufunua kupitia ile bidii yako, juhudi yako uliyofanya. Anayetaka biashara na hajaingia kwenye biashara, ataianza vipi biashara hiyo? Biashara ukianza, ukaenda ukinunua vitu, ukaviweka sasa kwenye duka, kwenye mlango wako, ukasema sasa nauza, pale Mungu atajua wewe wataka kununuliwa. Wataka watu waje wanunue mali yako. Manake sasa ukiwa hukutia kitu ndani ya duka, ufungue duka liwe mlango wazi, hakuna kitu ndani, umaanisha watu waje wanunue nini? Na atakayepita pia atataka kununua nini kwako? Hakuna kinachonunuliwa isipokuwa watu watakuona kama kwamba mfungua sehemu ya kujipumzisha wewe kukaa nafsi yako, au watu watakuelewa vibaya, pengine wajiuza wewe. Maana hakuna cha kuuzwa ndani ya duka, sasa uza nini? Labda pengine afungua biashara wajiuza yeye. Na biashara za utumwa za kuuza watu zamani. Kama zamani ungekuwa ushapata biashara ushanunuliwa kitambo, lakini sasa hivi watu hawataelewa kama wajiuza, watu wataelewa kwa wewe pengine labda una upweke wa kimaradhi fulani. Wale watu wanaopenda kuketi peke yao peke yao, wakifanya vituko, mambo ambayo hayaeleweki, kama mtu kufungua duka likawa hakina kitu ndani, hakuna kitu ndani ankaa tu, basi ujue kuna uchache wa maelezo ndani ya maisha yake. Sawa? Mtu kama huyo ndio katika watu wanaotafuta, Mungu atakupa. Sawa? Jitahidi ujitibu, Mungu ataleta Dawa yake, sawa. Kila kitu namna, useme mimi nitaka Mungu yuko, siku moja utakuja mkufuru useme kumbe alikuwa hayuko, najisumbua. Utamtukana kwa matusi machafu ambayo hayana faida kabisa, utatoka katika imani. Lakini ukijitahidi, Mungu atakuinua, Mungu atakutengezea, Mungu atakutibu, sawa. Hizi tiba zote zatibiwa na Mungu kwa uwezo wake. Nyimbo tulioimba hapa za Kaimu ni nyimbo za kuwafurahisha marohani. Marohani wapenda nyimbo zenye nasaha ndani yake, nyimbo zenye faida, si nyimbo za ushirikina hizi, wala si nyimbo za kumpelekea mtu katika mabaya, bali si tutatambua ni nyimbo nzuri kwa sababu zimetaja uganga, na uganga maana yake ni kutengeneza mambo, kugangua, kutengeneza mambo mazuri. Jambo linaharibika litengenezwe liwe sawa, kinyume cha watu wanavyotafsiri uganga wakaona uganga ni kitu kichafu au kitu kibaya. Na baadhi ya waganga wanaofanya uchafu na ubaya, basi huwa watumia fani ile katika kuharibu sehemu ya neno la Mungu, sawa. Bali uganga jambo zuri, kila mtu atakiwa atumie nafasi hiyo kuuenzi na kuupa nafasi. Mwenye kuupiga vita uganga sawa na aliyekwenda Coast General akarusha bomu, ameua daktari wote. Untegemea huu umma wenye kuhitaji kutibiwa, wenye maradhi, ukienda pale utatibiwa na nani? Madaktari wote washakufa. Usipige vita uganga, ni sawa na kupiga vita daktari, ni sawa na kuua daktari, kwa sababu yanayoshindwa hospitali yakawa hayana dawa, dawa yake haipatikani isipokuwa ugangani. Uganga wenyewe watakiwa uende sambamba na mambo ya Mungu, uende sambamba na nguvu za Mungu, uende sambamba na maelezo ya Mungu, sawa. Vile yakiwa atafanyika vile kwa uwezo wa Mungu, basi inshallah kabuli yapatikana na tiba inakuwa ni yenye nguvu. Baada ya muda fulani, yule mtu ambaye alikuwa akionekaniwa amebebwa na kitanda au alala ndani ya kitanda tu hainuki, au apoteza nguvu zake za mwili na kila kitu, yuaugua ankauka, uonekano ameamka na ni mzima, kama amekwamba ampelekwa Ulaya, ankwenda tua spares, vitu vipya tumboni, mwilini, anatengezwa na vitu vipya, pengine ankwenda tolewa kila kitu, ini lake, alikuwa mtu mwenye pesa nyingi, ankwenda Ulaya, toa ini lake bovu atiwa zuri, antoa mato yake mabovu atiwa mazuri, utafikiri amfanywa repair ule mtu kama inavyofanywa gari, napopelekwa gereji likafanywa service, eh? Kwa hivyo mwanadamu pia akidumu na tiba kama hizi anakuwa kama amekwenda service, amerudi mzima na mzuri. Na baadaye baadhi ya wanaume wametuthibitishia kusema kuwa mke wangu namuona sasa kama ambaye nakumbuka siku nilizomuoa, yani ni mzuri kama ambavyo nilivyomuoa. Haya ndio baadhi ya maneno tuliyopokea kwa waume fulani ambao wametusifia wakatupa shukurani, na mpaka leo wanaume kama hao ndio wanaume wanaokufa sisi hapa Pangani, wanaokufa pamoja na sisi. Tukiwataka kwa haja zetu za utumishi hapa za misaada, wako tayari kwa sababu wameona tofauti, bali haijaonekana tofauti zaidi isipokuwa pale mtakapomaliza hii tiba, mtajiona mmetofautika kweli na watu kihali na kiafya. Hizi tiba si tiba za dhihaka wala za kupoteza wakati. Naomba baadhi ya yenu nyinyi mwe na subra kubwa, na wale ambao ndo amri zenu kama waume zenu, ndugu zenu, mama zenu na watu ambao wamiliki kama mabosi wenu, wawe na subra na nyinyi kwa hichi kipindi cha kuwa nyinyi mwajitahidi kupigana na ubaya uliokuwa ndani ya miili yenu. Ubaya huu ndio unapobakia, ndio ule unasababisha nyumba yenu ikawa haina amani. Nafsi zenu zikionana wewe na mume wako hazina amani. Sasa imefikia kiwango kichafu zaidi mpaka tupu zenu hazitakani. Mume atakwambia mimi nalala naye lakini sioni chochote. Wewe mke utamwambia mume mimi naona kama anisumbua tu, sioni lolote. Haja yake pia iwe ikidhi kwa njia ambayo si ya sawa. Itafikia wakati mume yule afanye ambayo si sawa, au wewe ufanye ambayo si sawa, na utafikia mazito. Yeye akukataze wewe kuja kwenye tiba, lakini kuna kipindi fulani yeye atajuta kwa nini akukataza. Mawili katika moja, ni yeye kukosa mke au yeye kuikosa roho yako wewe, akakukuta sasa apita kwenye kaburi lako siku zaidi. Watu kutoka kwenye Idi msikitini, wanaume ambiana twendeni maziarani tukato. Basi alifiliwa na mumewe yuenda kutoa mkono maziarani kumwombea Mungu. Alifiliwa na mkewe naenda zuru kaburi la mkewe, naenda kumbuka angekuwa duniani sahihi, ingekuwa leo siku ya leo ya Idi niko pamoja naye, keki anipikia nzuri na vitu visambusa vitamu vitamu. Sasa sina tena kunipikia keki na sambusa, bali nasikitika kuona mtanga ambao mfurika ndio mahali alipowekwa. Na yeye mwenyewe sasa niamue, ikiwa atatafuta njia nyingine, ikiwa hana njia ya kutafuta bibi njia nyingine, basi atabakia mpweke vile vile, mwenye huzuni, na kila atakapokumbuka atakuwa yasikitika. Hii ndio maana kubwa zaidi ni hatari Watoto watabakia mayatima wenye kuwa wanyonge, hana mahali pa kulia mama, hana. Katika kitu kikubwa kabisa Mungu alichokiweka ardhini ni mtu kuweza kulia kauli ya mama. Mama, mama. Ikiwa mamako yu hai, utaenda umlilie, umlalie mapajani, akuwekee mkono akupapase kitwani, usikie raha ya mama nini. Lau kama mamako hayuko, unzaliwa hukumuona au muona kisha kuondokea duniani au hayuko kabisa, basi unyonge utakuingia ukiona mtu amuita mamake mama, au mwana wa mtu amlalia mamake mapajani apapaswa, wewe watamna pa kulala huna, hujui utaanza vipi. Haya ndio mambo mazito yaliyoko katika ardhi. Jambo kubwa kabisa ni mtu kupoteza mama. Sasa msione mambo mazito. Wewe ukiondoka kama mama, utamwacha mtoto kesho msikia mwenzia muita mama, mamake, yeye uona unyonge hajui atafute nini. Sasa utamfanya unyonge na hawezi kumuita mbwa mama, hawezi. Hawezi. Na kila kimuita binadamu mwenzake pengine abehewe au afanywe stizai, mimi mamako. Na mambo kama hayo. Kwa hivyo haya maradhi yaweza kasababisha mtu kuitwa yatima au kuitwa mkwiwa, akawa peke yake hana mke. Au yaweza kasababisha rafiki kumkumbuka rafiki yake alikuwa naye, sasa hanaye tena. Sawa? Na mambo mazito kama haya. Mimi naomba mpigane vita nayo mtana na usiku. Kama Kaimu alivyoamua kwa yeye ataweka jeshi kubwa juu ya vita hivi kupambana navyo vitu hivi, basi na nyinyi amueni sasa, na nyinyi mwaeka silaha kumsaidia Kaimu. Akipiga na nyinyi mwapiga. Kupiga kwake Kaimu ni kufanya kazi na kutoa, kwenu nyinyi kule kuwa na subra na dawa. Usikose dawa, usirudi nyuma. Hata ukisikia mtapatikana mitihani siku zingine, utatokewa sasa kipindi cha dawa ndio utasikia kwa kuzuka harusi katika familia yenu. Kipindi cha dawa kutazuka maiti sasa kumfiliwa nyumbani. Kipindi cha dawa kutazuka sasa mwana mgonjwa. Kipindi cha dawa kutazuka, yani utategwa na hilo jinyama na hizo sihiri ulizonazo ndani ya mwili, kindia yoyote usifaulu. Basi we faulu. Sema kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na uwezo wa Kaimu Idarus na Marhan walioko chini ya amri yake, Mungu atawawezesha inshallah. Ni faulu, nirudi katika hali niliyozaliwa nayo. Hapo itakuwa furaha kwa mumeo, furaha kwa mamako, furaha kwa wanao na furaha paka kwa marafiki na jamaa wakikuona uko sawa. Basi usitake wewe kuja tu kuambiwa pole kila siku au kuja kuambiwa ukitafadhalishwa kuwa twakuonea imani, twakusikitikia. Masikitiko ni kitu kibaya. Tuombe furaha daima dawamu, tuombe raha daima dawamu, tuombe afya kama vile Mtume alivyosema kumwambia Mwenyezi Mungu, wa inni as'aluka al-afwa wal afia. Kitu kikubwa sana. Mimi nasema huyu mnyama yuwatumia hizi sihiri zatumia mpaka waume zenu majumbani, ndugu zenu majumbani, watoto wenu, kuzuia hiyo tiba. Unamsikia mume akwambia mimi sitaki uende ni ushirikina, mimi sitaki uende sijui sina pesa, mimi sitaki uende mimi mwenyewe na dhiki zangu na mambo kama hayo. Ujue kwa lile jinyama latumia nafasi hiyo hiyo ya mumeo. Laweza kutumia mtoto likamtumia mwanao pia, laweza likatumia nyumba au familia, shughuli yako. Hakuzuki harusi mpaka sasa ushaanza tiba, ndio harusi ya vigelegele yaalikwa. Kisha ukikosa itakuwaje harusi hii? Kwa nini mimi nikose kwenda kwenye harusi yetu? Itakuwaje? Tiba kama hii si mtu kusikiza harusi wala kusikiza matanga. Inshallah Mungu asiwajalie hilo likatokea ukafiliwa ndani ya nyumba yako, lakini ukatokea umfiliwa kwa familia yako, basi omba radhi, kwa sababu hili ni kubwa zaidi kuliko msiba. Na azikwe yule aliyekufa, lakini si kesho kutwa ukazikwa na wewe pamoja. Sasa watu wakasema famili moja misiba miwili. Juzi tunamzika ami yake, leo tunamzika yeye. Ya nini? Azikwe ami, wewe ukose kumzika, lakini kwenye tiba uendelee, unusurike wewe. Watu waseme kuwa tulimzika ami tu. Wewe tena uishi mpaka pale Mungu atakapojalia mwisho umri wako akupe shifa. Sawa? Au uondoke salama wasalimini ukijihisi na mimi sikudhulumika. Manake sivyo hivyo. Wengine huona mimi na iko zaidi ya kufiliwa, mimi nitakwendaje kwenye kutibiwa na mimi mwenyewe ninafiliwa. Ehe, waandaa kifo cha pili wewe. Yule ashakufa, watu wana msiba wao, na wewe atengeneza shughuli ya pili. Basi watu wangejua hilo, wangeamua na huyu pia ankimbia kwenye tiba, yaonekana atakumfuata ami yake. Tumwandalieni, tumchangishieni sanda kabisa, tuiwekeni. Maana si muda mrefu. Usikubali. Na sasa vita vishaanza. Hivi vita sasa vilivyoanza vya tiba juu ya kuvitoa hivyo vitu vibaya vilivyokuwa ndani ya mwili wako na roho yako, dhidi ya kupigana na uchafu uliokuwa ndani ya mwili wako, shetani mchafu pamoja na sihiri chafu na mato na hasadi na nini, vita vikubwa sana vitakupiga tu.
Vitakuwekea kizuizi. Sasa we sema naenda, hata kama kwa magoti naenda. Kama siwezi kutembea kwa miguu yangu utakwenda kwa magoti. Kama siwezi kwa magoti, maana yake siku nyingine utaamka ujikute mpaka shilingi ya kupandia tuktuk huna. Ndio vita vilivyoko. Utanyimwa shilingi. Siku zote mume wako akupa pesa, sasa ushajulikana je kwenye tiba. Hilo jinyama litamfanya mume akufanye kwa ghafla tu akugeukie. Kwa ghafla tu akunyime matumizi. Kwa ghafla tu akikupa shilingi 100 mume, ukiweka hivi ukirudi huioni ulipoiweka. Sasa mimi nitakwenda vipi kule mpaka spaki na miguu? Sina tikiti. Basi siku hiyo ndio niambie sasa ndio nashika safari, itakuwa mara ya kwanza katika umri wangu kutembea kwa miguu. Nitakwenda kwa miguu bila wasiwasi. Na juzi tulipata mfano mzuri mashallah, mmoja katika wagonjwa alitoka kuanzia Ganjoni mpaka hapa kwa miguu. Alikuwa anakuja kwenye tiba lakini akawa akosa tikiti. Alikuwa ambeba pesa akiingia chooni kuoga ikatumbukia ndani ya choo. Sasa ile ilikuwa ni ndia ya kuzuilika yeye asije kwenye tiba. Hana tikiti, atakuja vipi? Lift hawezi kuomba. Akaamua akapiga mguu mpaka akifika hapa. Tukamuuliza mbona machofu hivyo? Asema leo ninakuja kwa miguu kutoka Ganjoni mpaka hapa, lakini ninafika. Tena ukimwangalia mtu mwenyewe ni mdhaifu kwa sababu ashaugua ugua, lakini anajitahidi kweli kweli. Sitakuja kuwa wewe ambaye wakaa hapa mtaa wa pili tu Pakistan. Kwa hivyo usije ukasema mimi leo siwezi, harusi, matanga, birthday na mengineo makubwa. Leo mume yuko nyumbani. Huyo mume huyo, wenda muambukiza wewe. Waume wangejua kama nyinyi mna haya mambo mlionayo, wangeruhusiwa na sheria wasiwaingilie kwa muda. Sababu wampa makubwa wewe. Wambebesha na yeye. Hata kama hapati moto atapata moshi. Utampata. Baada ya siku fulani waliona mwanamume nalo laishi kinyama nyama tabia zake. Au kwa mnyama kufanya mambo ambayo hajuti. Na wakwambia haswa mimi ninafanya, kwani utanifanya nini? Madhara ya mashetani wachafu na sihiri. Sawa? Pigeni vita. Bali kutokana na hayo kwa zalika jambo baya zaidi ambalo ni al-amradh, maradhi. Mtu augua maradhi ambayo hayana tiba au haijulikani alipo. Akipigwa x-ray hakuonekani kitu. Akipelekwa India ambapo huna kitu. Lakini mwenyewe ajihisi mimi naoza ndani kwa ndani, mimi natafunwa ndani kwa ndani, mimi nalika ndani kwa ndani, au paka nianguke wanifunike nguo nyeupe hawa ndio watajua kweli mimi nilikuwa nalika. Ndio watakubaliana na ambao mimi nilikuwa nao. Na kweli ukisema mimi naumwa, kila mmoja aona kuumwa vipi. Aumwa vipi mtu huyu? Haamini kama wewe waumia, sawa? Lakini unajua nafsi yako kama Qur'ani ilivyosema, bali insan ala nafsihi basira. Yani wewe usichezee adhabu ya kaburi aijuae maiti, sawa? Hakuna mwingine ambaye za naomba mujinusuru kwa uwezo huu Mungu aliouwezesha wa tiba, mujinusuru kwa swala za Mtume, mujinusuru kwa utukufu wa nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya viumbe, nao ni majini wanaotumia uwezo wao majini wema kupambana na vitu hivyo vibaya. Ni jeshi hilo la polisi lapigana na raia waovu, jeshi la polisi lapigana na majambazi katika mwitu. Kwa hivyo ima polisi waue majambazi au ima majambazi wafaulu kuwaua polisi. Kwa hivyo kuna vita vikali baina ya maruhani wazuri ambao ni wakaimu na yeye mwenyewe kaimu, na maruhani ambao wana uwezo wa Mungu aliowezeshwa nao. Na upande wa pili ni vita vya majambazi ambao ni majini wachafu pamoja na uchafu wao, masihiri na mengineo ambao wayabeba. Na nyinyi wenyewe mwajikuta mwanamke hali ajikutayo, atakuingilia vipi mumeo wewe watoa maji machafu kwenye tupu yako, yanuka kushinda maji ya choo, atakuingilia vipi eh? Utakuwa na raha gani wewe umbeba mimba ambayo si mimba? Wahisi ukishika mtoto unaye tumboni, lakini hakuna chochote ukipimwa mkojo, na hospitali pia kuthibitisha huna mimba. Utakuwa na raha gani wewe ukisikia nyoka atembea kwenye mwili wako kama ambaye yuko kwenye pango, yuko mwituni kwenye pango lake, ndio ufanyao. Na yote hayo leo yamewadhihirikia katika kisomo na kwenye tiba. Amueni kufa kupona, hakikisheni kuwa Mungu yupo pamoja na nyinyi, sawa? Na nguvu zake zitaingia inshallah, mutaona tiba. Tangu muje zile zote mlikuwa mkifanyiwa si tiba, ni first aid. Ingawa ume zenu wamelia oh, kila siku sasa ilikuwa tiba hiyo haishi.
Kumbe yeye hajui hata hajaanza kamwe. Sawa? Hajaanza kamwe. Sasa ndio yameanza, na inshallah Mungu atajalia mtafaulu. Kwa sababu mnaonyesha imani kwanza kuhudhuria kwa nguvu bila kukosa. Pili mnaonyesha imani ya kuwa na subra wakati mazito yaendelea, mwafanywa tiba visomo hivi na mchomozi, mwajisikia mnavyojisikia, lakini hakuna mmoja alisema mimi na khalifu amri, nainuka nenda chooni kukimbia, au mimi nakimbia natoka nashika buibui. Haya mambo sasa yashanishinda. Mumestahimili kiwango kikubwa. Baadhi yenu walikuwa wamefikia kiwango karibu sasa watapoteza viuno. Viuno walikuwa hawafanyi kazi tena. Wengine walikuwa watapoteza macho wasione tena. Wengine walikuwa watapoteza fahamu. Visunzi vilivyokuwa vaendelea hapa, wengine wangeanguka. Kama Kaimu pengine angeongeza tu peji mbili zaidi, basi na hatunge survive. Kungezuka ya kuzuka hapa. Na mimi nilikuwa namuona Kaimu waleka hilo, lakini kisha mwenyewe akapima kiwango cha imani cha nguvu zenu za miili yenu na roho zenu, akajua hapa ilipofika ni maximum. Kuzidisha itakuwa sasa ni hatari. Itakuwa sasa kumeharibika mambo. Hatutaki kubebana wala kufanyiana mambo ambayo ya first aid, tuatiana maji kurudishana pumzi na fahamu. Haya mambo ni kweli na yana uzito na hakuna awezaye isipokuwa Mungu, swala za mtume wake na viumbe ambao Mungu awapa uwezo juu yake. Vitapigana navyo vitu hivyo mpaka vitajua mwisho utapatikana. Kwa uwezo wa Mungu usirudi nyuma, usivundike nguvu, usipingwe na chochote. Kisiingie chochote kikawa ni pingamizi baina yako na tiba. Hakikisha kufa kupona. Inshallah chochote kiwacho na kiwe. Lakini mimi kwa amri ya Mungu sasa na mimi nanusurika na Mungu naye anipe nusra. Sawa? Pambana kisawasawa. Wataka umuite mumeo mume, wataka na mumeo akuite mke wangu, mwanao akuite mama na wewe muite mwanangu, nduguyo muite ndugu na yeye akuite ndugu, mamako muite mama na yeye akuite mwana. Rafiki na ndugu na jamaa pia nao wajifakhirishe, kila mmoja naye atumie jina unasibi wake. Ndugu yako akuite ndugu, jirani akuite jirani, familia ndugu yako wa kando akuite familia. Hiyo itatokana na wewe kuwa uko hai katika ardhi, ni mzima hapa ardhini. Lakini ukiwa mgonjwa, ukiwa kitandani ni pole, ukiwa kaburini ni pole. Sawa? Ukiwa kitandani pole, watu watakuwa mkua. Ukiwa kaburini pole, ndio yashakwisha hayo. Ndio nakwambia imani kubwa kabisa utakaoonyeshwa ni siku ya Eid. Watu wakishatoka kuswali Eid, mumeo atasema nenda maziarani kumzuru mke wangu, nenda kumwombea Mungu mke wangu. Na utaona siku za Eid maziara yamejaa, kila mtu amkumbuka mtu wake, mwenye kumkumbuka mkewe, mwanae, babu yake, na kila mmoja kutoka kwenye salatul Eid yuakimbilia maziarani kwenda kutoa pole ya yule aliko pale. Kisha ndo arudi sasa aende akaangalie mengine ya furaha na nini. Lakini yatasikitisha sana. Iwa ya iwe kwa umri wako ushakuwa wa pole, lakini kama haujawa, kama haujawa, hatari italeta shida, kwa sababu mambo mengine Mwenyezi Mungu pengine akuandikia umri wako miaka 100. Sasa wewe mwenyewe kwa ulionayo yankata umri kwa miaka 50. Na umri wenyewe sasa ummati Muhammad umri wake mdogo. Mdogo sana. Miaka 63 wewe ukitoboa shukuru Mungu. Tu Mungu atakuwezesha. Shukuru. Lakini hali si nzuri. Umma tuliokuwa wenye kuifakhirisha mmoja wao ni umma wa Nabii Ibrahim. Siku moja Nabii Ibrahim alipita makaburini akamwona nyanya yualia. Akamwangalia sana, akasikitika, mbona yualia kwenye kaburi huyu? Nabii Ibrahim akaona heri nimsongelee. Akamsongelea akamuuliza, mamangu, walia una nini? Mbona ukilia kaburi walia? Asema mimi na huzuni kubwa, huzuni yenyewe sitoipata maisha yangu yote. Huzuni ambayo imenipotezea mwelekeo wangu wa maisha. Mwenyewe nilikuwa namtumainia. Nani utumaini? Unayemtumaini? Asema mwanangu huyo hapa ambaye anzikwa hapa. Mimi huja nikalia hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kisha nikaenda zangu nyumbani. Mwanangu maskini mdogo, maskini ankufa. Yule Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam akamwangalia akaona, mchanga sana mtoto huyu, maana mama yualia usiku kila siku, yuanza asubuhi mpaka jioni, mtoto mdogo. Akamwambia mama, ni mdogo mwanayo kwani? Akamwambia mdogo sana, hata nasikitika. Nabii Ibrahim akamwangalia akamwambia, miaka mingapi? Ule mama akamwambia, maskini mdogo na mzaa juzi, hata hajatimiza chochote, hata dunia hajaila chumvi yake. Miaka mingapi? Akamkazania, akamwambia miaka 200 tu.
200 tu maskini. Yaani walikuwa wakati ule watumainia 200 ni kama mtoto wa sasa miaka 5. Miaka 200 wakati miaka 5. Haya sasa mtu kwa umri wa leo, mzee wa miaka 200 sasa umwangalie ni kwanza ukipata itakuwa ni hiyo world record. Ataweka katika kitabu cha ukumbusho wa dunia. Yaani ame Guinness amevunja record, si ndio? Watu watafutwa sasa hivi. Lakini watu wapukutika kama mfano kunazi kwenye mti. Tu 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 kuanguka watu tu. Leo kwa yule, kesho yule, kesho kutwa mmoja mmoja. Na heri uwe basi kwa wakati ya mauti ya kufika, kwa umri wako na saa yako na afya yako. Ndivyo Mtume alivyoomba, hata ukifa pia ufe kwenye afya yako. Na ndio aliyopitika. Mtume wa Mungu pia alikufa kwenye afya yake. Aliugua tu homa tu siku 15 kwa akafa. Ni jambo baya sana mtu kufa kwa maradhi, sawa? Kufa kwa sihiri, uchawi au mambo machafu. Kufa mtu akifa akiwa na jini mwilini, amepagawa akashindwa kujitibu, ikakosekana dawa. Sasa kilichomsababisha kufa yeye antolewa roho kwa nguvu na kitu ambacho kina uwezo kumshinda yeye, na ni mara moja tu, kikitaka hata usingizini, ni kukubana tu pumzi, ni kukupalia tu, ni kukusongonyoa tu, basi asubuhi jina likabadilika. Jana usiku ulikuwa tukuita Ali au tukuita Salma, asubuhi watu wote wananukia marhum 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 marhum, maiti maiti, jina la kutisha kabisa katika majina yote. Kwa hivyo usipo ziba ufa utakuja ujenga ukuta, sawa? Na ukuta wenyewe utakuja leta hasara kubwa kwako, eh? Hasara kubwa, utakuja wacha watu wakose mama wa kumwita mama, ndugu akose ndugu wa kumwita ndugu, mume akose mke wa kumwita mke wangu, mwenyewe asikia raha akikuita mke wangu. Kazaneni vita vikubwa, eh? Kama tulivyosema havitoishia hapa. Kwa nyinyi mwenye nafsi zenu wenyewe zintaka. Huko nyumbani kutakuwa na vita vikubwa. Leo ukienda usiku, ilo jinyama litafanya bidii juu chini, hiyo masihiri itafanya bidii juu chini, mume wako akutolea dharura. Kesho mke wangu naja na wageni wangu, kwa hivyo sitaki uende mahali nipikie, na ataleta leo mwenye kitoweo usiku. Naleta samaki hawa na mtele wa pishori, kesho naleta wageni, kwa hivyo nipikie nini? Akuzuie wewe usifike kwenye tiba. Hakuwaleta wageni siku zote mpaka siku anza tiba. Kwa hivyo mwambie inshallah nitaupika leo usiku mtele na samaki nitamkaanga hivi sasa usiku. Mtano ukija na wageni wangu, wageni wako mume wangu, inshallah wewe wapakulie tu, eh? Utakuwa chakula kiko tayari. Lakini mimi pale nilipo naogopa kuambukiza wageni wako. Nisije nikawapakulia yale nilionayo pia akawapata. Kisha wakaenda majumbani wakasema ndio mwana kitu siku ile nilipokuwa kwa fulani. Pale kuna nyumba yao kuna mambo mabaya. Nyumba yao ni mbaya. Nyumba yao vitu vibaya, nyumba yao jini baya. Ugonjwa wetu wote tuliopata ni pale tuliposhinda kwao, tulipokula kwao, tulipokaa na wao ndio yakatupata. Alikuwa hatuna sisi. Sasa yatakuwaje kisha alafu baada ya kutakrimu mgeni kwa uzuri, kisha jawabu mwapata sasa nyinyi ndio wabaya. Nyinyi ndio mnaoambukiza watu vitu, nyinyi ndio mnawatupia watu vitu, nyinyi ndio mnawashikisha watu vitu. Wenyewe walikuwa wasafi na wazima, sasa wanakuwa hawaishi ugonjwa na vituko ndani ya usingizi. Haya majini watumia mambo machafu mpaka ya kuingilia watu ndani ya usingizi na kustarehe nao na kuwafanya mabaya mabaya ambayo hayasemeki, mengine ni mazito. Lakini nyinyi wenyewe binafsi zenu, kama Qur'ani ilivyosema, basira, mna macho, mnafahamu na mwayaona na mwajijua mlivyo. Wengine wenu mmejieleza mnavyokuwa. Sasa hii tiba itahitaji mwongozo wako, itahitaji mkono wako wa pili, itahitaji nguvu za Mungu zishikane na nguvu zako. Useme Mungu yuwatosha yuko, kisha wewe ukasema madamu yeye yuko basi. Wewe mkono wako Mungu pia yuotaka. Kama mwenyewe alivyosema Mtume, ya Abdullah ma'al jamaa, msaada wa Mungu pamoja na wengi. Yani yeye akikusaidia na ujisaidie, na ujisaidie wewe pamoja na wenzio, sawa? Na ukipata jirani, ukipata ndugu naye na mambo kama hayo, muone imani mwanawe kesho kutwa kuja kumuita yatima, sawa?
Muone imani mume kesho kuta kuja kuleta posa ya pili kumwoa mwana wewe jirani. Si mke ankufa, sasa mtaka mwana wewe sasa. Na mengine mazito ambayo huwa yajidhihirisha. Kwa hivyo inshallah msimame na tiba hii na Mungu atawafikia inshallah. Salama zenu na siha zenu na afya zenu zitarudi. Ndia zenu zitafunguka kama vile mwanzo. Riziki zenu, bahati zenu na mambo kila aina ya mambo mazuri kutokana na yale yaliyosemwa katika hichi kisomo leo yaliyosemwa na Kaimu. Inshallah yote Mungu atayatimiza kama ilivyoombwa kwa sana wakati, Bibarakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Na mimi nitasema vile vile kama Mtume alivyosema, Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Hiyo ndio dua yetu kubwa, Mwenyezi Mungu, hakika sisi twakuomba sawa kama ulivyotuamrisha tukuombe, na kwa hakika sisi twaomba utukubalie kama ulivyotuahidi utatukubalia. Mungu ameweka ahadi ya muombaye hatomregeza, sawa, atampa. Basi sisi twaomba afya, twaomba uzuri wa maisha, na yeye Mwenyezi Mungu atupe kama alivyosema mwenyewe kwa kupitia kwa kauli za mitume wake wengine, mtu aombe mazuri tu duniani, asiombe mabaya. Amesema Nabii Ibrahim, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Yani Mola wetu twakuomba mazuri ya dunia, miongoni mwao ni kupata pesa, kupata riziki, kupata bahati, kupata afya, Zote ni hasana, ni uzuri wa dunia. Wa fil akhirah, ya akhira ni makubwa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu atatuepusha na adhabu zake za hapa duniani na za kesho akhera. Moja katika adhabu ya duniani ni adhabu ya haya maradhi ya kishetani na majini, maradhi ambayo yanasumbua sana jamii sasa. Pengine nusu ya ulimwengu yaugua sasa. Watu enda masipitali wakipiga mapicha hakuna lionekanwalo, kumbe maradhi ambayo si ya hospitali. Baadhi ya madaktari wameyagundua sasa, hawasumbui tena watu wala hawaone watu kwa muhimu ni pesa kuliko afya zao, bali wa advise na kuwashauri nenda katafute matibabu yanayohusiana na jambo hilo, matibabu ambayo ni ya kutibu visivyoonekana. Hawadanganyi mtu akamwambia kula Panadol, yalikwisha. Zamani madaktari wa zamani wanakhiana na urongo. Ajua kama wewe gonjwa ulilonalo yeye halitibu na si lake, atakuandikia mapanadol tu ya miezi 6 wewe wala Panadol, lakini kumbe bado ndo wazidi kuumiza mwili na roho. Kwa hivyo sasa kwa advice, katafute tabibu ambaye ana ujuzi akutibu, haya si yetu sisi, ni yake. Kwa hivyo tuwatukuza na kuwashukuru madaktari wanaofanya haki na ukweli katika tiba zao. Sisi vile vile tukiona mtu ni mgonjwa ambaye si wetu, si ugonjwa kwa hakika wa hapa wa mashetani, ugonjwa wa sihiri, hatuwezi kudanganya tukakwambia we una jini, lete 200,000 tukutoe jini yule, na tukakudanganya. La, hakuna dawa ya jini ambaye si jini, hakuna dawa itampata jini ikiwa yeye mwenyewe jini, sawa. Lakini utaona mtu saa nyingine yuaumwa ndani ya kizazi, ndani ya tumbo, mganga amwambia au tabibu amwambia wewe una jini, kumbe si jini, maskini alifanya operation wakati mmoja, daktari anasahau makasi ndani ya tumbo lake. Sasa ile makasi imeakutu, imeanza kumuumiza vibaya, imemtoa athari mbaya. Sasa mtu kama yule hakuna dawa ya kumpa, makasi kayayuka ikatoka kama mkojo, wala hakuna njia ya kumtia mkono mdomoni ukafika mpaka tumboni ukaitoa makasi. Dawa iliyoko ni ya peke yake, ni kupelekwa hospitali kwa watabibu wenye kujua ujuzi wa matibabu ya hospitali, afanye operation, akatwe mkono utiwe, ivutwe makasi itolewe, kisha pale mahali patiwe dawa na afungwe kwa kushonwa. Yule mtu itakuwa hawasumbuki tena. Tatizo lilikuwa ni makasi. Kama makasi, Sinkudanganyana. Ati wewe uliye naye jini, tena jini mwenyewe kwa jini makasi. Kwa hivyo upelekwa kwa mashehe wanaotibu watu kwa Qur'ani, kisha shekhe ana bidii ya kusoma Qur'ani kwa nguvu sana, sauti yake juu, na wajua kunguruma na kupigana.
Kwa hivyo yeye ataisoma baada ya kumaliza kwanza alhamdu, asome msahafu mzima mpaka mwisho, afikie alif lam mim, basi itakuwa makasi yule jini ashatoka. Hatoki yule, si makasi jini yule, ile ni makasi. Mpaka yule daktari aliyesahau afungue tena mwili aukate, atie mkono itolewe makasi, kisha pale mahali kutoe dawa na kuzibwa kwa kufanywa nini? Kushonwa. Binadamu yule ataishi vizuri salama salimini, makasi takuwa ndani ya tumbo lake hakuna, wala atakuwa hana ugonjwa, si ndio? Lakini watu wadanganyana siku hizi, ukaenda kwenye utabibu, wewe hata ukiumwa na kishipa cha urongo cha hapa, tabibu atakwambia ramli yako isema wewe umbeba shetani mkubwa sana. Na shetani huyu ninavyokuambia mimi ana ndevu tatu peke yake. Sawa, watu wadanganyana hivyo. Yaani wakupa description ya kueleza shetani alivyo, si utaamini? Na akikwambia sasa nenda kaniletee 200,000, utakwenda hata kama za kukopa utakopa. Kwa sababu gani? Wajijua wewe yule shetani wa ndevu tatu anavyokusumbua usingizini, na mambo mengine. Sawa, watu wafikia hali hiyo sasa. Watu kiugua kidogo akija tabibu, tabibuni, tabibu asema kitoweo hichi. Leo ikuja yenyewe futari. Maanake sasa atakwambia hili lile, katafute sasa, kama una uza ulichonacho. Watu wameuza magari, majumba, viwanda vyao, watu wametoa dhamana, watu wametoa madeni makubwa makubwa. Hali walionao sasa, ankwenda mpigwa Qur'an kuanzia alhamdu mpaka alif lam mim, asikia bado makasi iko pale pale, kwa sababu haijatoka hospitali, haijatolewa na dokta, ibakia pale pale. Sasa ndio yuamini, mimi nitakufa hivi. Hata akienda hospitali ipigwa picha, aonekana makasi nitulia vizuri, hata ishamia kutu. Ambiwa wewe pa kufanya operation, kumbe ni makasi bwana, hata si jini. Andama miaka yote jini shetani mwenye ndevu tatu. Na mwenyewe mkubali, aeleza watu, akikana watu, unajua mimi ni mgonjwa, mimi nina jini mwilini kwangu, ana ndevu tatu. Sijui ni haona sifa yeye kila mahali, yua jina na chashatezwa. Na ukijua sasa makasi too late. Ashapata cha kupata mganga, ashakula cha kufaidika. Sasa ukatole makasi na ufukara, pengine uchangishiwe na watu au uombe au mengine kama hayo ambayo ni mabaya zaidi, ukafanya mabaya upate hizo pesa. Lakini sasa kinachokusumbua kipi ukijui? Mpaka ukijue kile kinachokusumbua ndio. Madaktari sasa wameadvise watu hili gonjwa la mashetani, upepo mbaya, sihiri na vitu vingine si magonjwa yetu. Nenda mbio mbio ukapate tiba kwa matabibu wanaojua mambo ya kienyeji na tiba za asili na uganga yao. Sisi na sisi hapa Mzimle twawapelekea masipitali. Mtu ankuja makasi, hatumdanganyi tukamwambia mjini, tutamwambia nenda hospitali. Na wengi katika baadhi ya wagonjwa washakuja hata wakashangaa. Juzi tulipata mgonjwa kutoka Tiwi, atoka Mambrui. Amekuja akasema yeye wasikia hivi hivi ndani ya tumbo lake kuna hivi kuna hivi, akategemea tumpigie ramli ili tuseme kuwa kuna jini au sihiri. Na ndio maneno yote aliyoambiwa na waganga wote aliokwenda kila mahali. Na alipofanywa tiba hakupoa. Sisi kwetu alipokuja tulipopiga ile ramli tukasema kuwa hii si jini wala si sihiri. Huu ni ugonjwa mama umeubeba, na umeubeba kwa njia kadha kadha, tukamweleza. Alipofahamikiwa na yale sisi tuliyoyasema, yule mgonjwa alitoa mkono kwetu akasema, kama nilikuwa najua kuwa nyinyi si wadanganyifu. Maana mngeniambia tena sihiri au jini, ningekumbuka yale niliyofanywa kule. Lakini kweli sasa ile ushauri wenu kwa nenda hospitali, mimi nenda hospitali. Na alikuwa na hospitali, na alipotizama akaambiwa ni uvimbe. Uvimbe umea ndani ya tumbo lake. Kwa hivyo mpaka afanye operation utolee ule uvimbe. Si tunamnusuru? Tungemwambia mjini kalete 100,000 angekwenda mbio, hata kama kuuza shamba lake, hata kama kumaliza akiba yake ile kwenye account. Lakini sisi tumeonyesha muungwana kwa madamu si letu la kule, tukalipeleka hospitali. Madaktari hospitali walipomuuliza akaeleza ukweli kwa mimi ninakwenda mahali ninapata uaminifu, naambiwa kadha kadha. Madaktari wakampa hongera, wakamwambia twakutibu haya yetu ulionayo, lakini na wewe inshallah pale mahali ukuweke heshima, kwa kuwa wao si watu wadanganyifu, wameweza kukufanyia hisani na wema mzuri. Hawakutaka kukutezea. Maana yake wangetaka kukula chako, wangekila chako mpaka ukifika hapa kwetu pia huna hata cha kulipia. Utalipa nini sasa wakati kwa operation 40,000 wewe huna? Lakini wankataa kukula wewe 40,000, wankubali 40,000 zako zilete hapa ufanywe tiba na urege hali nzuri na kiafya. Sawa? Kwa hivyo yule mwanamke hivi sasa ninavyokuambia ashafanya operation na yuendelea kuguza kidonda chake cha operation, lakini asema mingi katika alikuwa akiasikia hana tena. Kilichobakia ni utungu tu ile operation kupoa zile nini zake, zile kamba zake, stichi zake. Lakini zikiisha zile Yeye mwenyewe atakuwa mzima na yuwafurahi sana, atamani hapo leo aje Pangani hapa kwetu atupe mkono, na ansema msaada wote uko pamoja na sisi. Amfurahi sana kuona mahali pazuri kama hapa. Tena yeye ni mwanafunzi ambaye ni mwalimu kabisa wa dini, lakini watu watezwa hivyo wana ualimu wao. Sisi twashukuru kwa kuwa tukipata letu twalifanyia kazi, tukipata ambalo si letu twalipeleka hospitali. Na wao watu hospitali tuwapongeza baadhi ya matabibu, madaktari ambao, madokta ambao wamegundua hilo. Wakiona si lao, wamadvise mtu. Hapa tupata wagonjwa wengi kutoka hospitali. Twalipigiwa simu na madokta, wengine wapewa mabarua, wengine wapewa namba za simu, nenda Mzimle ukatibiwe, haya si magonjwa yetu hospitali, na waja mpaka afika hapa tuwashughulikia. Baada ya kumaliza, yatoa asanta kwa yule daktari kuwa kama si wewe nisingepajua Mzimle, na ungeniteza pengine ukanipiga mapicha, ukanipa matembe ya kula tungu zima, na mambo yanavyofanywa watu, kisha hasara juu ya hasara. Lile jambo la kuwa tu, la kuwa la mizizi tu, ikiwa ni kijimti kidogo, sasa lawa ni mti, shina kubwa la mti, haling'oki tena, sawa? Kwa hivyo twafurahi kwa kuwa kuna uaminifu baina yetu sisi matabibu ambao ni waganga wa tiba na wao madaktari ambao ni madoctors wa kidunia, sawa? Kwa hivyo inshallah fanyeni tiba yenu kwa moyo mzuri, Mungu atajalia uwezo wake na uwezo wa swala za mtume wake na uwezo wa Kaimu Idarus pamoja na wasaidizi wake. Inshallah mtakuwa katika hali nzuri kama mlivyokuwa awali, yani mwanzo wenu. Mpaka kufikia hapo, asanteni na shukrani.